Wekundu wa Msimbazi Simba Sports jana wameandika rekodi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 32 wamefanikiwa kufuzu nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Kumbuka kuwa Simba Sports mara nyingi alikuwa anafelia hatua ya robo fainali, wamepambana sana lakini walikuwa wanafelia robo fainali, na jana dhidi ya Al Masry wakiwa nyuma goli 2-0 ambazo mchezo wa kwanza waliziruhusu, wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 2 na mikwaju ya penalti, baadaye wakaibuka na ushindi wa magoli wa penalti 4-1. Musa Pimpin Kamara akicheza penalti 2 na kuwafanya Simba Sports kuibuka kidedea. Shangwe zikaamka taifa, wana Simba wakawa na furaha zilizopitiliza, kila mmoja na furaha yake. Mfanyabiashara na mwekezaji wa Simba Sports Mohamed Dewji naye alikuwa na furaha yake kutumia ukurasa wake wa Twitter, ameposti sauti yake akijieleza kwa furaha mpaka analia kuona Simba Sports ikienda hatua ya nusu fainali.
Assalamu alaikum. Naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Naomba pia niwashukuru board members wote na wanachama wote na washabiki wote ambao kwa namna moja au nyingine umetuletea ushindi huu. I pray to the Almighty Allah to bless and protect you all. May Allah bless Simba, may Allah bless Tanzania, may Allah bless Africa. Asante sana. Simba nguvu moja. Asanteni.
Sasa Simba ni kwamba sasa hivi imeingia hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, na Aprili 20 itaanzia nyumbani dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini na baadaye kurudiana kule nchini Afrika Kusini Aprili 27. Je, Simba Sports wataweza kufika? Simba ikumbuke tu imewahi kufuzu mara mbili kabla ya jana hatua ya nusu fainali, na jana ni mara tatu. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1974, mara ya pili ikawa ni mwaka 1993. Umeona interval ilivyokuwa kubwa, na sasa hivi jana imefuzu kwa mara ya tatu. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.
Assalamu alaikum. Naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Naomba pia niwashukuru board members wote na wanachama wote na washabiki wote ambao kwa namna moja au nyingine umetuletea ushindi huu. I pray to the Almighty Allah to bless and protect you all. May Allah bless Simba, may Allah bless Tanzania, may Allah bless Africa. Asante sana. Simba nguvu moja. Asanteni.